Kinachoendelea. Naomba mfunike macho, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, sante maana wewe ni mwaminifu Kristo, maana umekuwa pamoja nasi hata kipindi ambacho kilikuwepo mbele yetu, umeendelea kunena nasi, mfalme wa pekee. Tazama muda na saa Kristo, tunapoenda tena kwenye shule ya Jumapili ya watu wazima, Bwana ukae pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu aendelee kutuhudumia mahali hapa, aendelee kunena katikati yetu, mfalme wa pekee. Nami mtumishi wako niliyesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu Kristo, ukanitumie kama jinsi upendavyo wewe, nikanene siri zako kupitia jina la Yesu. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Wale wenye vitabu, tuko kwenye juma la 12. Juma la 12. Somo letu, kichwa cha somo kinasema Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Mungu wetu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Maandiko ya somo yatatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:18 hadi 24. Na mstari wetu wa kukumbuka hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 3:20. Kuna mambo makuu ya somo. Mambo makuu ya somo yako hapa. Kipengele cha kwanza kinasema tutaitunza mioyo yetu mbele zake. Tutaitunza mioyo yetu mbele zake. Kipengele chetu cha pili anasema anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo tutasoma, alafu chini kuna swali la kujadili. Tukishajifunza tutajadili mwishoni. Amina.
Amen.
Tutaenda kujifunza kwenye kitabu cha juma la 22. Somo letu liko hapo. Anasema Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, ndio kichwa chetu cha somo kwamba Mungu ni mkuu. Kweli kuu inasema hivi. Kweli kuu inasema kwamba Mungu anajua yote, anaweza yote, amekamilika na yuko kila mahali. Kwamba Mungu anajua yote, anaweza yote, amekamilika na yuko kila mahali. Hiyo ndiyo kweli kuu, kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Kwa hiyo yeye Mungu, kwa sababu yeye ni mkuu, anajua yote. Hakuna ambalo Mungu hawezi kulijua. Anaweza yote. Yeye amekamilika katika sehemu zote. Ndio maana kwamba tunasema kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Mstari wetu wa kukumbuka ni ile waraka wa kwanza wa Yohana 3:20. Tufungue Biblia tusome mstari wetu wa kukumbuka. Karibu some.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa ngapi?
3:20.
Hakuna mstari wa 20 kwenye waraka huu. Sorry, sorry. 3:20 anasema ikiwa mioyo yetu imetuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Amina. Anasema kwamba huu ni mstari wetu wa kukumbuka. Tujue kwamba ikiwa mioyo yetu inahukumiwa, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu yote, anajua yote. Kwamba Mungu wetu ndiye mkuu, yeye anajua yote. Nitaenda kwenye utangulizi. Anasema kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu Mungu ameweka mkaguzi anayejua kusimamia haki, ambaye ni dhamiri. Kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu Mungu ameweka mkaguzi Anayejua kusimamia haki ambaye ni dhamiri. Anasema dhamiri ni sauti ya mtu wa ndani ya roho inayosimamia haki kwa kutoa hukumu ya mema na mabaya. Kwamba dhamiri ni sauti, ni nguvu iliyokaa ndani ya moyo wa mwanadamu mwenye uwezo wa kuthibitisha kuwa maamuzi na maisha ya huyo mtu ni sahihi au sio sahihi bila kuogopa. Kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu, yeye anajua yote. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu ameweka dhamiri, yaani ametuwekea dhamiri kwenye mioyo yetu. Yeye ndiye anayesimamia ile haki ya Mungu ndani mwetu. Dhamiri ya mtu inakushuhudia kwamba je, unafanya mambo mema au unafanya mambo mabaya. Kwa hiyo kila mmoja ana dhamiri yake ndani kwamba je, hapa ninalolifanya ni jema mbele za Mungu au hili ninalolifanya je linampendeza Mungu? Kwa hiyo tuna dhamiri ambayo Mungu ameweka ndani mwetu inayotukagua, inayosimamia kutenda mambo mema. Amina. Kwamba kuna dhamiri ndani yetu inayomdhihirishia mtu kwamba inayotoa hukumu, inayothibitisha kwamba hili unalolifanya sio. Ndio maana unakuta kabisa mtu hajaokoka, hajampokea Yesu, lakini anakuwa anajua kabisa kwamba hili ninalolitenda halimpendezi Mungu. Maana kuna dhamiri inayomshuhudia ndani mwake ambayo inakuwa inaongoza kwamba unatakiwa ufanye mambo mema, unatakiwa ufanye mambo mazuri. Kwa hiyo ukienda vibaya, ukienda kinyume na yale mapenzi ya Mungu, ile dhamiri yako inakushuhudia. Kweli sio kweli, wapendwa? Inakushuhudia ndani. Ndio maana kwamba mtu ana dhamiri inayoshuhudia, inayosimamia ule ukweli wa Mungu, yale maisha unayoishi ukiwa ndani ya Kristo, unaongozwa na Mungu. Mungu ndiye anayeona mioyo yetu, maana hatuwezi tukamficha jambo lolote. Huwezi ukamficha Mungu kwamba yeye anajua yote, anaweza yote, kwamba anasema kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Maana moyo ni kitu ambacho kiko ndani, hakionekani kwa macho. Yaani huwezi kuona moyo wa mtu, huwezi kuona mtu anawaza nini kwenye moyo wake, ameweka vitu gani, lakini Mungu yeye anaona, na dhamiri iliyoko ndani inajua kile unachokifanya. Kwa hiyo inakushuhudia kwamba unatakiwa uishije, kwamba inaweza ikakuonyesha kwamba hii ni hukumu, hili unalolifanya halistahili mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaye mkaguzi na msimamizi wenye maisha yetu. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu ambaye ametuwekea dhamiri ndani yetu kwamba itusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Inakufanya unajikagua maisha yako ya kiroho kwamba ninampendeza Mungu, maana inasema kwenye mioyo yetu kwamba hapa unaenda kinyume, hapa hautendi sahihi, kwa hiyo unatakiwa usimame katika kweli ya Mungu. Amina. Kwamba tunaye dhamiri iko ndani mwetu, imewekwa. Yeye kazi yake ni kutoa ule uamuzi ulio mzuri na kukuelekeza kwamba unatakiwa ufanye kitu gani mbele za Mungu. Hapa kuna dhamiri njema siku zote, maana imepewa kazi kama hakimu ndani ya mioyo ya mwanadamu, kukubali mema na kukataa mabaya. Mtu akitenda jambo jema, dhamiri huthibitisha kwa kuachilia amani, furaha na utulivu. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye ni kama hakimu ambaye amewekwa ndani mwetu, ambaye anathibitisha kwamba mimi ninatenda mema au ninatenda mabaya. Yeye ni kama hakimu ambaye anatoa hukumu kwamba we mwanadamu unatenda jambo jema au unatenda jambo baya. Kwa hiyo tunatakiwa tu makini sana kuangalia kile ninachoelekezwa, nifanye sawasawa kama ninavyoelekezwa na dhamiri yangu mimi mwenyewe. Amina. Mtu anaweza akakusaidia kwamba kweli unaweza ukatenda mabaya, labda dhamiri imekwisha kukushuhudia na Kuelekeza, unakuwa hauko tayari kugeuka, hauko tayari kubadilika, mpaka watu wengine wanaona mbona unakosea, na mtu mpaka anakusaidia, lakini msaidizi mwingine alishaanza kusema ndani mwako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watii na tuwe waelekevu kwa kile tunachoelekezwa. Amina kanisa. Tunaye dhamiri inayotusaidia kwenye maisha yetu, inasisitiza kwamba ikikushuhudia kwamba unatenda mema, utajisikia amani, unakuwa huna hukumu ndani mwako, unakuwa na amani ya kweli kwenye maisha yako, unakuwa na utulivu, unakuwa na furaha. Lakini dhamiri ikiwa inaugua kwamba unatenda mambo yasiyompendeza Mungu, unatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima utasikia hukumu kwenye maisha yako, utakosa amani ya kweli kwenye maisha yako. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini tunapoelekezwa kwamba ninatakiwa niishije ninapoongozwa na Roho wa Mungu ndani mwangu. Hapa anasema kwamba Yohana haongelei moyo huu unaosukuma damu, bali anaongelea dhamiri ambayo huitwa moyo wa ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea habari za moyo, tusichukulie kwamba huu moyo unaosukuma damu, anasema haongelei moyo unaosukuma damu, bali anaongelea ile dhamiri ya ndani. Yaani tutofautishe huu moyo wa kawaida, maana huu moyo hauwezi ukanisaidia mimi kwa habari ya mambo ya rohoni. Sinaeleweka? Amina. Anaongelea ile dhamiri ya ndani, yule mtu wa ndani anayeongea ndani mwako. Maana huu moyo kwamba unayonipa uhai hauwezi ukanisaidia kwa mambo ya rohoni. Anaongelea ile dhamiri ya ndani. Tuko pamoja? Kwamba kile ndicho kinachotusaidia kwamba hapa unafanya dhambi, ndio hicho hicho kinachowashuhudia hata watu ambao hawajamjua Kristo. Ndio maana mwingine anasema nilijisikia tu niokoke. Bwana asifiwe. Mwingine anakuwa hata hajashuhudiwa kwamba nilikuwa najisikia tu muhimizo kwamba niokoke, kumbe kuna mtu anayeongea ndani mwake, ile dhamiri yake inamshuhudia kwamba mpe Yesu maisha, huku unakoenda unapotea, utakufa, okoka. Yaani anajisikia muhimizo wa ndani. Kwa hiyo kile kinachomsukuma ni ile dhamiri ya ndani. Kwa hiyo inabidi kwamba anachukua hatua ya kusikiliza kile kinachonenwa ndani mwake, anakubali kumpa Yesu maisha. Kwa hiyo na sisi tukishaokoka kwamba tunatakiwa kuangalia neno la Mungu, tunajifunza Biblia, tunajifunza maneno ya Mungu yanayotusaidia kutuelekeza kwenda mbinguni. Kwa hiyo bado tuna kiongozi mwingine anayetusaidia sisi. Anasema kwamba dhamiri zetu huhukumu mioyo yetu, kwani moyo ndio uwanja wake wa kutenda kazi na kuwakilisha ujumbe wake, kuachilia hatima na kuachilia hatia na kukosa amani mbele za Mungu. Kwa hiyo kile ndio kinacho nimeelezea sana kwamba kinasababisha kwamba hapa sina amani, nimekosa amani. Ndio maana tunajifunza kwamba unaweza ukakosa amani, ukisikia amani, kumbe ninatakiwa nitulie kwamba kitu gani kilichosababisha mimi nimekosa amani. Unasikia tu una amani, hujakwazana na mtu yoyote, huna jambo ambalo limekusababisha kukosa amani, nasikia tu sina amani, kumbe ninatakiwa nitulie, labda dhamiri yangu inataka kunena na mimi. Bwana asifiwe. Kwamba niwe na utulivu kwamba hapa Mungu anataka kusema na mimi, mbona sina amani? Kuna kitu gani? Ninaanza kutafuta kitu gani kinachonikosesha amani. Je, nimekosea wapi? Kwa hiyo kilichoko ndani mwangu kitanielekeza kwamba mimi natakiwa nifanyeje. Amina kanisa. Kwamba tuwe waangalifu kwenye maisha yetu tunavyoendelea kuishi. Hapa kwenye utangulizi kuna mambo mengi, lakini yanakuwa yanajirudia. Niende hapa kwamba dhamiri inapohukumu mbele za Mungu, Kwamba niende kwenye vipengele hapa ili tuende kwenye mambo makuu ya somo. Anasema kwamba dhamiri inapotuhukumu mbele za Mungu. A inasema kwamba tunakosa ujasiri mbele za Mungu, kwamba ile dhamiri inapokuhukumu mbele za Mungu, kama maisha yako hayako safi, unaendelea kusema na wewe. Kwa hiyo A inasema kwamba unakosa ujasiri mbele za Mungu, unakuwa huna ujasiri wa kumwendea Mungu kwa sababu dhamiri yako haiko safi, unakosa ule ujasiri. B anasema kwamba tunahisi wenye hatia, anasema tunahisi wenye hatia na wenye kuhitaji msamaha, na ni vizuri mtu aombe rehema na kutaka uongozi ndani ya Roho Mtakatifu katika hali yake hiyo, wala asikurupuke. Kwamba unapoona kwamba kuna hali ya kukosa amani au unajisikia hatia kwenye maisha yako, kwamba ni kitu gani, kwa hiyo unatakiwa uwe mtulivu na umuombe Roho Mtakatifu kwenye maisha yako akuelekeze kwamba nifanyeje sasa. Anasema kwamba usikurupuke au usipuuzie ile hali unayojisikia kwenye maisha yako. Amina, tuko pamoja. Si anasema tunakosa nguvu za kuendelea mbele zaidi. Ukiwa na hatia unakosa nguvu ya kuendelea mbele, lakini kumbe cha msingi ukiona kuna dhamiri yako inakushtaki, kinachotakiwa muombe Mungu rehema kwamba Mungu nisamehe ambayo sehemu nimekosea, Bwana unisamehe, Bwana unitakase, kwamba ile hatia itoke kwenye maisha yako. Biblia anasema tunatambua kuwa Mungu anajua yote na anajua kuliko tunavyojijua wenyewe, kwamba Mungu anajua yote. Yaani mimi Mungu ananijua kuliko hata wewe unavyonijua, na wewe huku Mungu anakujua. Bwana asifiwe. Hivi mimi unaweza ukanijua jinsi nilivyo? Si unaniona tu hapa, lakini ndani mwangu huwezi kujua, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu ananena na sisi, kwa hiyo Mungu anatujua. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kwa sababu Mungu anatujua, tuwe na hofu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Usifanye dhambi ukishampokea Yesu, uwe na hofu ya Mungu. Na kama tumejifunza hapa kwamba Mungu ametupa dhamiri ndani mwetu inayotuhukumu sisi kama hakimu anayekuelekeza, tunatakiwa tuwe watii. Tuwe watii kwamba kweli hapa Mungu anasema na mimi, basi kama nimekosea niombe rehema mbele za Mungu ili Mungu anisamehe. Twende kwenye mambo yetu makuu ya somo. Mambo makuu ya somo anasema tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Tunasoma ile 19, waraka wa kwanza wa Yohana 3:19.
3:19 anasema, katika hili tunafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tunalituliza mioyo yetu mbele zake.
Hebu rudia, soma kwa sauti.
Mstari wa 19, katika hili tunafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tunaituliza mioyo ili tufahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tunalitimiza mioyo yetu mbele zake.
Amina. Amina. Tunaona neno la Mungu linasema kwamba katika hili tunafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Kwamba sisi tunatakiwa tuwe watu wa kweli, yale tunayoyafanya yawe ya kweli, kila tunalolitenda lile la kweli, na tukijua kwamba Mungu anajua yote. Amina. Kwa hiyo ukweli uwe katikati ya maisha yetu. Taenda kwenye kipengele hapa, anasema Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao kutafuta msaada mbalimbali, ninyi mliolemewa, au mliochoshwa na mizigo ya dhambi, maumivu, magonjwa, mateso, ziki na nguvu za giza, nami nitawapa pumziko la kweli. Ni hakika kwamba kabla ya kuja kwa Yesu duniani, mwanadamu alikuwa katika hali ngumu. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yesu anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaoteswa, mnaolemewa na mizigo, mnaokutana na masumbuko, mnaokutana na mateso. Anaweka ule mwaliko kwamba waje kwake, yeye atawapumzisha. Lakini sisi tumeshasikia ule mwaliko wa Yesu kwamba tulikuwa na mizigo, tulikuwa tumelemewa na dhambi, tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya magonjwa, wengine walikuwa wanaanza mbalimbali, lakini ukasikia ule mwaliko wa Yesu anaoalika kwamba njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si tumekuja kwa Yesu? Tumempokea Yesu, ametupumzisha nini? Mizigo. Sasa jukumu letu sisi kwamba tuendelee kuishi katika ile hali ya kweli, kuishi maisha ya kweli, kuishi maisha ya uhuru, sio tena ya utumwa. Hapa amesema kwamba kabla Yesu Kristo hajaja duniani, watu waliishi kwenye maisha ya mateso, waliishi maisha ya mizigo, waliishi maisha ya kulemewa. Sasa Yesu amekuja, hataki kuona tena mtu aendelee kuishi kwenye ile hali. Amina. Wewe chukulia tu kwamba kabla hujampokea Yesu uliishije? Kwamba tuliishi maisha ya mateso. Kwa hiyo Mungu aliona si vema watu wake waendelee kuishi kwenye zile hali za mateso, kwamba waendelee kuishi kwenye hali ya utumwa. Akamleta Yesu kwamba kila atakayemwamini ampokee Yesu, apumzishwe na hii mizigo mizito. Kwa hiyo sasa tumekwisha sisi kumpokea Yesu, tumewekwa huru kweli mbali na vile vifungo vya uovu, tumewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo hatutakiwi tena tuwe na mizigo ambayo tumekwisha kupumzishwa. Ya nini tena kubebelea mizigo? Ndio maana ameweka dhamiri ndani yetu, ameweka dhamiri njema kwenye mioyo yetu ambayo inaendelea kutusaidia kwamba tusiwepe tena na mizigo, tusiishi yale tena maisha ya kukosa amani, nisiishi maisha ya kuwa na huzuni, nisiishi yale maisha ya mateso. Bwana amenipumzisha. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kujihoji na kujikagua na kuendelea kumwomba Mungu anisaidie niishi maisha ya kumpendeza Mungu, niishi maisha matakatifu, nifate maelekezo ya Mungu, nitakuwa na dhamiri njema na maisha yangu tena hayatakuwa ni mizigo. Amina. Kwamba Mungu wetu ni mzuri, anatupenda, anatoa maelekezo kwamba haitakiwi tena niendelee kuishi kwenye yale maisha wakati ameshanitoa kule. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee wengine ambao bado hawajampokea Kristo kwamba nao wawatue mizigo. Anasema kwamba mwanadamu alisumbuka huku na kule kutafuta msaada bila mafanikio. Neema yake ya wokovu tunayoipokea imetuweka huru kweli kweli, mbali na vifungo vya dhambi na uonevu wa Shetani. Tumeokolewa kutoka katika jua mambo hayo katika maisha yetu ya wokovu, kwamba sisi tumewekwa huru mbali na dhambi, tumetolewa kwenye ile hali tuliokuwa tunaishi kwenye giza, kwenye maisha ya dhambi, kwenye utumwa wa Shetani. Bwana ametutoa, ametuhamisha kule, ametuingiza kwenye pendo lake yaani pendo lake la ajabu. Ametuhamisha kwenye nguvu za giza, ametuingiza kwenye pendo lake, ametupa wokovu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuishi kwenye hii hali ya neema ya kumjua Mungu kama kanisa la Kristo. Tusiishi tena kama watu wasiomjua Mungu, maana sisi tunaijua haki ya Mungu. Amina. Sisi tunaijua haki. Kwamba Jitahidi. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Unaweza ukaupendo wa Kristo tena ukatoka kwenye maisha yako, ukajisahau, ukaona kwamba hii ni dini tu. Maana tumeanza kumwabudu Kristo tangu umemjua Yesu huyu. Inategemea unapigaje mbio kwa ajili ya Kristo. Mtu anajisahau ule upendo wake wa kwanza wa Kristo, anauacha, anajisahau. Unakuta anaishi kama mtu asiyemjua Yesu kwenye maisha yake. Yaani kuna kujisahau. Unaona kama ni kitu cha kawaida tu, au unaona kama ni dini. Kumbe sisi Yesu ametuokoa, ametuhamisha kwenye utumwa wa dhambi, ametubadilisha. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuwe wa makini na tumwombe Mungu kwamba Roho Mtakatifu aendelee kunena ndani mwetu. Tupige vita vizuri vya kumpendeza Mungu, tusiwe tena watu wa kushtakiwa kwenye dhamiri zetu. Amina. Hapa anasema mambo hayo katika maisha yetu ya wokovu kuna A, B. Nianze na A kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote, kwamba mtu akishampokea Yesu anakuwa amesamehewa dhambi zote, kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote, kwamba unapomwendea Yesu hawezi akakusamehe dhambi kwamba labda nusu. Sawa jamani, labda huyu labda ametenda dhambi, labda ametusamehe nusu. Ametusamehe dhambi zetu zote. Biblia anasema tumehesabiwa haki kwa neema. Sisi tumehesabiwa haki kwa neema kwa njia ya Yesu Kristo. Si tunalindwa na nguvu zake Mungu kwa njia ya imani. Tunaona huu upendo wa Yesu Kristo kwamba tunalindwa na nguvu zake kwa njia ya imani, sio kwa kuona kwa macho hivi. Ukitaka kuona unaweza kuona kwamba msaada wa Mungu haupo. Maana sisi tunalindwa kwa nini? Kwa imani. Unaweza ukasema niko peke yangu, yaani hapa nilipo niko peke yangu. Hauko peke yako, Mungu yuko katikati yako. Ndio maana kuna malaika wanaokulinda. Mungu hajatuacha, ila kwa sababu sisi ni wanadamu, unaweza ukajiona kwamba niko peke yangu, naogopa kulala hapa kwa sababu niko peke yangu. Kumbe una ulinzi mkubwa tu. Hata ukilala peke yako hakuna kitakachokuzuru, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Ndiye anasema Mungu hutupa roho ya anasema Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga, sisi hatuna roho ya uoga. Anasema bali nguvu na ya upendo wa moyo wa kiasi. Si hii anasema sisi tumefanywa nuru ya ulimwengu, kwamba watu tuliookoka sisi ni nuru ya ulimwengu, kwamba kila mmoja anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Unaangaza kila uliko, wewe ni nuru, kama hivi tunavyoona mwanga, sio giza. Kwa hiyo nuru zetu ziangaze vizuri. Bwana asifiwe. Nuru ziangaze Sisi ni nuru.
Vizuri.
Yaani hata ule mtaa unaoishi ni nuru pale. Katikati ya giza, lakini kimwanga kionekana. Bwana asifiwe. Sasa hivi vijijini ukienda kuna sehemu umeme haupo, lakini watu wameweka nini? Sola. Unaweza ukakuta ukitoka nje kuna giza, lakini ukiangalia sehemu nyingine unakuta kuna nini? Kuna mwanga kule. Kwa hiyo sisi tuliookoka, sisi ni nuru. Hata ukiwa katikati ya giza, lazima nuru ionekane. Hivi nikisema katikati ya giza, naongelea giza la usiku au naongelea giza gani? Kama tuko pamoja. Amina. Yaani pale watenda dhambi wanapotenda dhambi, pale paonekane kuna nuru, yaani mtakatifu yupo. Bwana asifiwe. Huko nyuma tunaelewana. Yaani mimi ni nuru.
Nijivunie kwamba Mungu amenipa kwamba mimi ni nini? Ni nuru. Sasa unakuta mwingine anaenda lazimisha nuru kwamba asijulikane kwamba yeye ni mtu wa Mungu, asijulikane kwamba yeye ameokoka. Kumbe pale unazimisha nini? Nuru. Kumbe ungejionyesha kwamba mimi ni nuru, ungesababisha na wengine wakawa nuru. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu wa kujiamini kwamba mimi nimeokoka, ninaye Yesu, ninampenda Yesu, Yesu amenitoa mbali, ninampenda sana Yesu wangu. Yaani unawaambia watu au wale majirani zako, au umeenda kusalimia kwa ndugu wengine hawajaokoka, labda hawajajua kwamba wewe umeokoka. Ukifika pale unatakiwa mwambie, Bwana, mimi nilishampokea Yesu. Japokuwa labda unaweza akakubeza, lakini utasimamia kweli kwamba mimi Bwana, kabla sijamjua Yesu sikuishi maisha ya nuru, lakini tangu nimempokea huyu Yesu nimemwona Yesu ananisaidia. Tujue kwamba sisi ni nuru. Amina, wana wa Mungu. Kwamba sisi ni nuru. Kwa hiyo tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anasema tumeituliza mioyo yetu kwake, maana ndiye sehemu yetu yenye usalama milele na milele yote. Kwamba tumeituliza mioyo yetu kwake, yaani kwa Yesu, maana yeye ndiye mwenye usalama wa maisha yetu milele na milele. Hapa nikiishi maisha matakatifu, Yesu akija nikienda kule, ninaendelea kuishi maisha ya furaha, ninaendelea kuishi maisha ya kumtukuza Yesu wangu milele na milele. Na hapa duniani sisi ni wasafiri, tunapita tu. Kwa hiyo hata nikisema labda simtaki huyu Yesu au sitaki haya maisha ya Yesu, maana ninapita tu. Haya maisha ya hapa ni wapitaji tu, tupo tu kwa muda, lakini sisi ni wasafiri. Kwa hiyo kwa sababu tunapita, tuangalie kule tunakoenda, kwamba tukaishi maisha ya furaha, maisha ya amani milele na milele. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amekupatia na kwa upendo wake wa ajabu ambao ametupenda sisi, ametuokoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha ya kumtegemea yeye, tuishi maisha ya kuwa na furaha ndani ya Kristo, tuishi maisha ya kumtumainia Mungu wetu. Amina. Anasema upendo wa kweli na furaha ya kweli, tena zaidi ya yote anasema imepata uzima tele. Kwa hiyo kwa sababu hizi lazima mioyo yetu tuitulize kwake, na tumepata ujasiri wa kumkaribia na wa kumkaribia na kutembea naye daima. Kwa hiyo sisi tumepata ujasiri wa kumwendea Yesu. Hata ukiwa unaenda kumwomba Mungu una ujasiri, maana wewe na Yesu hakuna kizuizi, huna mipaka naye. Kwa hiyo unamwendea tu, wala huna haja ya kwenda kwa mtu kwamba akusaidie labda kumwendea Yesu akupelekee haja zako. Unaenda wewe mwenyewe kwa Mungu, unapeleka haja zako wewe mwenyewe. Si jambo jema? Yaani una uhuru wa kumwendea Mungu, kama tumejifunza kwenye kipindi chetu cha Kiingereza kwamba wewe unamuomba Mungu, unamwendea Mungu wewe mwenyewe, ili mradi unamwamini Kristo kwenye maisha yako na unaamini kwamba hili ninalolipeleka mbele za Mungu anasikia. Lakini mwingine hawezi kumwendea Mungu. Ndio maana wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hawana tumaini na Mungu, hawana ile imani ya kumwamini Mungu kwamba anaweza. Lakini wewe unaweza kwa sababu gani? Kwa sababu unaye Yesu. Amina. Sisi tunaenda kwa waganga wa kienyeji, utaenda useme tena nitazamie, si utakuwa kituko? Kwanza atakufukuza. Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu ukasema ngoja niende kwa huyu mganga, ataona unamjaribu, atakufukuza. Atasema tena huko ulikokuwepo kuna kitu gani kimekutoa wewe?
Biblia inasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Ile ni laana mbele za Mungu. Sasa utaenda unatafuta laana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukue. Tukishaokoka unatakiwa kukua kiroho, yaani uongezeke. Hutakiwi kuwa mchanga miaka yote usielewa. Kwa hiyo tunajifunza neno la Mungu ili kwamba litubadilishe sisi tujielewe, kwa sababu unajua hii kweli. Ndio maana hata akikwambia kwamba kuna mtu mwingine labda anaomba kwa kutumia vitu vingine, kwa sababu unakuwa unajua kweli, ndio maana mnakuwa mnapingana nao. Hivi tunapingana kwa akili zetu sisi? Hapana. Kwa sababu si sawa jamani. Si tunajifunza kwa habari ya dhamiri, ndiyo inayonishuhudia kwamba pale kuna mkutano sawa, nikienda pale nimesimama nasikiliza. Kwa hiyo dhamiri yangu ya ndani nasema hapa sawa, hapa sio sawa. Sio lazima mtu akufuatilie, si unaye Mungu. Sasa unakuta vitu vinashangaza, unakuta nyinyi mnamjua Kristo alafu nyinyi kwa nyinyi mnakuwa mnabishana kwamba pale ni sawa au pale sio sawa. Wewe huna dhamiri inayoshuhudia kwamba hili ni jema au hili sio jema. Umekuwa mtoto mchanga asiyeelewa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tukue na kuongezeka nini? Imani. Wana wa Mungu, Bwana atusaidie. Hiki kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Twende kwenye kipengele cha pili, kinasema anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwamba anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwenye hii waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24.
Naye azishikaye amri zake kaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu, kwa hiyo Roho aliyetupa.
Amen. Hapa anasema kwamba lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tulivyokirimiwa na Mungu. Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, tunayo nia ya Kristo kwa kanisa lake kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndiye Mungu mwenye tabia zote ambazo ni za kipekee. Kwa hiyo anasema lakini sisi tumepokea roho, hatujapokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu. Kwamba tunapojifunza kwamba anakaa ndani yake kwa huyo Roho aliyetupa, kwamba tunajifunza kwamba sisi tumempokea Roho Mtakatifu, Mungu ametupa Roho Mtakatifu na dhamiri hii inakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi hatujapokea roho ya dunia, tumempokea Roho Mtakatifu, ndiye anayetusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho, maana ni Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Ndio maana yeye ndiye anayetusaidia, anasaidia kanisa lake, maana kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Ndio maana alituachia msaidizi. Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba nitawaletea msaidizi ambaye atawasaidia kwenye maisha yenu ya kiroho, atakayewasaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana pasipo Roho Mtakatifu asingeweza. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikaa, wakawa waliishi sehemu moja kabla hawajampokea Roho Mtakatifu. Maana walikuwa hawaoni msaada mwingine, walikuwa wana ile roho ya uoga kwamba itakuwaje kama Yesu wetu wamemuua, je sisi? Kwa hiyo wakakaa wakatulia. Lakini aliposhuka Roho Mtakatifu katikati yao, walipompokea yule Roho wa kweli, Roho wa Mungu, wakapata ujasiri, wakaanza kusema habari njema za Kristo.
Amina. Kwa hiyo sisi tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho Mtakatifu ndani mwetu, ndiye anayetusaidia katika habari ya kwenda mbinguni. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi, maana tunakuwa hatuna nani? Msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa kanisa. Ndio maana unaweza ukakuta unashangaa kwamba huyu ni mtakatifu wa Mungu, mbona hivi vitu anavyovifanya haviendani na mambo ya Mungu? Kumbe bado ana upungufu wa yule msaidizi, bado ana roho ya nini? Ya dunia tu ndani mwake. Maana sisi hatujapokea roho ya dunia, tunaye Roho wa Mungu ndani mwetu. Kwa hiyo ukiwa bado una roho ya dunia itakupa shida. Bwana asifiwe. Ndio maana utakuwa unafanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo watakatifu wenzako wanakuwa wanashangaa vitu vinavyotendeka, kwamba huyu Mungu, huyu mtu hana hata Roho Mtakatifu wa kumsaidia, kwamba hili jambo analolifanya sio, hata dhamiri yake ya ndani haimshuhudii kwamba hili linalolitenda sio, halimpendezi Mungu. Amina kanisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe wasikivu hata unapojifunza. Tamani basi kuwa na Roho Mtakatifu ili akubadilishe, akurekebishe maisha yako yampendeze Mungu. Hapa kuna kipengele A kinasema Mungu anajua yote. Mungu anaweza yote. Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali, hazuiliwi na mazingira. Kwa hiyo anasema Mungu anajua yote, Mungu anaweza yote, Mungu yuko kila mahali, hazuiliwi na mazingira. Kwamba labda haya kuna mazingira magumu, Mungu atashindwa kuwa mahali pale. Hamna. Kwa hiyo mazingira yote Mungu yupo. Cha msingi kuwa na imani kwamba hapa Mungu yupo. Sawa kanisa? Kwamba Mungu wetu yeye hazuiliwi na kitu chochote. Anasema hizi tabia za Mungu Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Alipo Roho Mtakatifu, Baba yupo na Mwana yupo, na Roho Mtakatifu kwa mtu yoyote ni wa muhimu na wa thamani kuliko hata jicho lako au nguvu au mguu wako. Mtu aliye na Roho Mtakatifu akiwa chongo ni bora kuliko wadada warembo au mwanaume mtanashati wasio na Roho Mtakatifu. Mungu ni Kristo anayemtajataja mara kwa mara hayupo bila Roho Mtakatifu ndani yake. Si nimeeleweka jamani? Kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Mwalimu wetu anataka kutoa mfano kwamba bora hata mtu akiwa yuko chongo, labda hana macho, lakini akiwa na Roho Mtakatifu ni mtu wa muhimu sana. Anasema kuliko wadada warembo lakini hawana Roho Mtakatifu, wanakuwa hawana msaada wa kimungu ndani mwao. Au anasema au wanaume matanashati. Bwana asifiwe. Wakiwa hawana Roho Mtakatifu si kitu, wanabaki tu na utanashati, lakini hawana Mungu ndani mwao. Kwa hiyo wewe uliye na Mungu na Roho Mtakatifu unatakiwa ujivunie. Si unaona jamani, watu wanateseka huko nje, wale madada warembo hawapo. Je, wangekuwa na Roho Mtakatifu si angewasaidia mambo wanayoyafanya? Kwa kibinadamu, yani wewe uliye na Mungu unashangaa vitu vinavyotendeka, lakini kwa sababu mtu anakuwa hana Roho wa Mungu, kila jambo analolifanya kwake anaona ni sawa. Mtu anavaa kaptula fupi, mdada, yani hana hukumu ndani mwake.
Asifiwe kanisa. Na sisi hapa ni watoto wadogo, jambo tuliojifunza tunataka kuwashirikishe wazazi. Tuwasalimie wazazi.
Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 17.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17.
Tuna mifano ya watu waliofanya maombi ya pamoja. Wa kwanza,
Mitume.
Mitume walifanya maombi ya pamoja. Wa pili,
Sila, Paulo na Sila.
Paulo na Sila gerezani walifanya maombi ya pamoja. Ya tatu,
Kanisa la kwanza.
Kanisa la kwanza walifanya maombi ya pamoja hadi Petro akatoka gerezani. Ya nne,
Esta na Wayahudi wote.
Esta na Wayahudi wote walifanya maombi ya pamoja. Matokeo ya maombi ya pamoja. Matokeo ya maombi ya pamoja.
Ni rahisi kupata jibu.
Kifanya maombi ya pamoja kama kanisa, rahisi kupata majibu. Nyingine? Nakumbuka nyingine?
Shinda maovu.
Tunashinda maovu. Nyingine? Nyingine? Twende na muda tumalize. Uruhusu nguvu ya Mungu katikati ya kundi. Maombi ya pamoja. Mungu awabariki. Haya tumejifunza leo wazazi.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Basi naomba ufunike macho, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, sante maana unaenda kutufundisha maneno yako ya uzima. Roho yako Mtakatifu aendelee kusema ndani yetu, ukituongoza Mungu wetu uliye mwema, tukatende sawasawa na makusudi yako Kristo, maana wewe ni mwaminifu na Roho yako Mtakatifu ataendelea kutuhudumia. Baba yetu uliye mkuu, tunajikabidhi mikononi mwako, endelea kutuhudumia mahali hapa Kristo. Wewe ni Mungu wetu, tunajiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina.